Hatimaye Freeman Mbowe akamatwa na jeshi la polisi. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe amekamatwa na jeshi la polisi akiwa njiani kuelekea Mbozi akitokea Mlowo, ambapo mkutano wake ulizuiwa na jeshi hilo. Akiongea na mkurugenzi wa itifaki mawasiliano wa mambo ya nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mrema, amesema wanaendelea kufuatilia kufahamu sababu ya kukamatwa kwa mwenyekiti Mbowe pamoja na watu waliokuwa nao kwenye msafara huo. Mrema ameendelea kusema kweli ni kweli mwenyekiti amekamatwa na jeshi la polisi katika eneo la msitu wa Ulungu. Yeye na wenzake wote wamekamatwa, hakuna aliyepatikana, hivyo hatujapata taarifa kamili, tunaendelea kufuatilia. Ni taarifa kutoka Mlowo. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe amekamatwa na jeshi la polisi akiwa njiani kuelekea Mbozi akitokea Mlowo, ambapo mkutano wake ulizuiwa na jeshi la polisi. Akiongea na mkurugenzi wa itifaki mawasiliano wa mambo ya nje wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mrema, amesema wanaendelea kufuatilia na kufahamu sababu ya kukamatwa kwa Mbowe pamoja na watu waliokuwa nao kwenye msafara. Serikali imetenga shilingi bilioni 14 kukarabati stendi kuu ya mabasi Geita baada ya wadau kulalamika ubovu wa miundombinu kwenye stendi kuu ya mabasi Geita. Katibu wa halmashauri kuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Organization Usigavu amesema ukarabati unafanyika katika stendi hiyo ili kuondoa changamoto kwa watumiaji. Usigavu ameendelea kusema kuwa mchakato wa kutafuta mkandarasi tayari umekwisha anza na tayari serikali imekwisha tenga shilingi bilioni 14 kukarabati stendi kuu ya Geita. Ni taarifa kutoka Geita. Hatimaye baada ya wadau kulalamikia ubovu wa miundombinu kwenye stendi kuu ya mabasi Geita, katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Organization Usigavu amesema ukarabati umekwisha anza katika stendi hiyo na ili kuondoa changamoto kwa watumiaji. Usigavu ameendelea kusema kuwa mchakato wa kutafuta mkandarasi tayari umekwisha anza na tayari serikali imekwisha toa shilingi bilioni 14 ukarabati stendi kuu ya mabasi Geita. Hatimaye Rais William Ruto asitisha mkataba wa Adani Group wa kuboresha JKIA. Rais William Ruto ameagiza kusitishwa kwa mkataba kati ya serikali na kampuni ya Adani Enterprises uliokuwa unalenga kuendesha na kuboresha miundombinu ya sekta ya anga na nishati. Rais William Ruto ametoa agizo hilo wakati akihutubia bunge na kueleza kuwa uamuzi huo ni baada ya kuwepo ushahidi wa vitendo vya rushwa uliotolewa na mashirika ya uchunguzi dhidi ya kampuni ya Adani. Uamuzi wa serikali unakuja ikiwa ni saa kadhaa tangu waendesha mashtaka wa Marekani kumshtaki mmiliki wa Adani Group Gautam Adani kwa kusaidia utoaji rushwa zaidi ya shilingi bilioni 663 kwa maafisa wa serikali ya India ili apate tenda ya kusambaza nishati ya umeme wa jua. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto ameagiza kusitishwa kwa mkataba kati ya serikali na kampuni ya Adani Enterprises uliokuwa unalenga kuendesha na kuboresha miundombinu ya sekta ya anga na nishati. Na hatimaye mahakama ya ICC yatoa hati ya kukamatwa Benjamin Netanyahu. Mahakama ya Kitaifa ya Uhalifu ICC imetoa hati ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na aliyekuwa waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant wa kushutumiwa kutekeleza uhalifu dhidi ya binadamu katika eneo la Gaza. Hati ya ICC inasema wawili hao wameshiriki uhalifu wa kivita uliofanywa kuanzia Oktoba 8 mwaka 2023 hadi Mei 20 mwaka 2024, siku ambayo upande wa mashtaka uliwasilisha maombi ya hati ya kukamatwa. Aidha, hati nyingine ya kukamatwa imetolewa dhidi ya kiongozi wa kundi la Hamas Mohamed Diab Ibrahim ambaye ametajwa kuhusika na shambulio lililofanywa dhidi ya Oktoba 7 mwaka 2024. Ni taarifa kutoka nchini Uholanzi. Hatimaye mahakama ya kitaifa ya uhalifu ya ICC imetoa hati ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na aliyekuwa waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant wakishutumiwa kutekeleza uhalifu dhidi ya binadamu katika eneo la Gaza. Hatimaye waziri mkuu aondolewa kwa kukosoa utawala wa kijeshi. Waziri Mkuu Choguel Maiga ameondolewa madarakani na utawala wa kijeshi akidaiwa kuikosoa serikali kwa kutofanya uchaguzi ndani ya miaka miwili kama ilivyoahidiwa tangu alipofanya mapinduzi. Maiga amedai maamuzi ya kusogezwa mbele uchaguzi yamekuwa yakifanywa kwa siri bila uwepo wake, kiasi kwamba hata yeye amekuwa akipata taarifa kupitia vyombo vya habari. Imeelezwa kuwa kauli ya Maiga imeibua mvutano ndani ya utawala huo baada ya kuondolewa mrithi wa Maiga atalazimika kuunda serikali mpya na kushauriana na rais wa mpito Assimi Goita. Ni taarifa kutoka nchini Mali. Hatimaye waziri mkuu Choguel Maiga ameondolewa madarakani na utawala wa kijeshi akidaiwa kukosoa serikali kwa kutofanya uchaguzi ndani ya miaka miwili kama ilivyoahidiwa tangu alipopindua mapinduzi. Hatimaye polisi kuimarisha ulinzi bungeni na Ikulu kabla ya hotuba ya rais. Vikosi vya ulinzi na usalama vimeongezwa maeneo ya Ikulu na bunge kabla ya rais wa Kenya William Ruto kutoa hotuba mchana baada ya taarifa ya maandamano iliyopangwa kufanyika leo kusambaa mtandaoni. Sababu za maandamano hayo zimetajwa ni Wakenya kutoridhika na hali ya rushwa, utekaji unaofanywa na maafisa usalama pamoja na kuongezeka kwa matukio ya mauaji ya wanawake. Aidha, jeshi la polisi NPS limetangaza kuwa maandamano yoyote yaliyopangwa kufanyika leo yatakuwa kinyume na sheria kutokana na waandamanaji wa maandamano hayo kushindwa kutoa taarifa kwa mamlaka husika mahali na muda wa maandamano hayo yatavyofanyika. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye vikosi vya usalama vimeongezwa maeneo ya Ikulu na Bunge kabla rais wa Kenya William Ruto kutoa hotuba baada ya taarifa ya maandamano yaliyopangwa kufanyika leo kusambaa mtandaoni. Hatimaye kiongozi wa upinzani ashtakiwa katika mahakama ya kijeshi. Kiongozi wa upinzani na mkosoaji mkubwa wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Daktari Kizza Besigye pamoja na mshirika wake Haji Obeid Lutale wameshtakiwa katika mahakama ya kijeshi jijini Kampala kwa kumiliki silaha nchini Nairobi, Kenya, Ugiriki pamoja na Uswisi. Wawili hao walikamatwa kwa nguvu wakiwa nchini Kenya mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo taarifa za kukamatwa kwao zilitolewa na mke wa Kizza Besigye, Winnie Byanyima, kupitia mtandao wa kijamii akisema mumewe ametekwa nyara siku ya Jumamosi huko Nairobi, Kenya. Wakili wa Daktari Kizza Besigye, Erias Lukwago, ameliambia shirika la habari ya AFP kwamba kesi ya Besigye mwenye umri wa miaka 68 imeahirishwa hadi Disemba 2 mwaka 2024 baada ya mwanasiasa huyo kupinga kesi hiyo akisema raia wa kawaida hatakiwi kushtakiwa kwenye mahakama ya kijeshi pamoja na kukosa uwakilishi wa mawakili kutokana na kuzuia kufanya mawasiliano na mtu yoyote. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye kiongozi wa upinzani na mkosoaji mkubwa wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Daktari Kizza Besigye pamoja na mshirika wake mkuu Haji Obeid Lutale wameshtakiwa katika mahakama ya kijeshi jijini Kampala kwa kumiliki silaha nchini Nairobi, Kenya, Ugiriki pamoja na Uswisi. Hatimaye bosi wa Adani Group ashtakiwa kwa kuonga shilingi bilioni 600 apate tenda. Waendesha mashtaka wamemshtaki Gautam Adani, mmiliki wa kampuni ya Adani Group, kwa kusaidia utoaji wa rushwa wa dola milioni 250, zaidi ya shilingi bilioni 663.45, kwa maafisa wa serikali ya India ili apate tenda ya nishati ya umeme wa jua. Adani na wenzake watatu wanatuhumiwa kupanga kujipatia pesa kutoka kwa wawekezaji wa Marekani, ambapo kwa sheria ya nchi hiyo waendesha mashtaka wanaruhusiwa kufuatilia kampuni za kigeni endapo zitahusisha wawekezaji wa Marekani au masoko yake. Imeelezwa kuwa endapo mradi kati ya Adani Group na serikali ya India ungefanikiwa, Adani ingejipatia zaidi ya shilingi trilioni 5.3. Ikumbuke Adani Group imefanya uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam kwa miaka 30, huku ikitarajiwa kuwekeza katika viwanja vya ndege vya Jomo Kenyatta nchini Kenya. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye waendesha mashtaka wamemshtaki Gautam Adani, mmiliki wa kampuni ya Adani Group, kwa kusaidia utoaji wa rushwa wa dola milioni 250, zaidi ya shilingi bilioni 663.45, kwa maafisa wa serikali wa India ili apate tenda ya nishati ya umeme wa jua. Hatimaye Pep Guardiola kupewa mkataba mpya ndani ya Manchester City. Licha ya kuwa mwanzoni mwa msimu ilielezwa kuwa kocha Pep Guardiola ataondoka Manchester City mwishoni mwa msimu wa mwaka 2024-2025, inayodaiwa kuwa kuna uwezekano wa kocha huyo kusaini mkataba mpya wa mwaka mmoja kuendelea kuinoa timu hiyo ya Manchester City iliyo na makazi yake huko nchini Uingereza katika jiji la Manchester City. Pep Guardiola mwenye umri wa miaka 53 anaelekea mwishoni mwa mkataba wake ambapo unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Alitua Manchester City mwaka 2016 na tangu wakati huo ameshinda mataji 18 yakiwemo ya Premier League 6, Champions League 1, FA Cup 2 na Club World Cup kombe 1. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza. Hatimaye licha ya kuwa mwanzoni mwa msimu ilielezwa kuwa kocha Pep Guardiola ataondoka Manchester City mwishoni mwa msimu 2024-2025, inadaiwa kuwa na uwezekano wa kocha huyo kusaini mkataba mpya wa mwaka mmoja kuendelea kuinoa timu ya Manchester City iliyo na makazi yake nchini Uingereza katika jiji la Manchester City.